So guys, Sky Victor aliona babake aje yani. Yani imagine all that. Hiyo kung'ang'ana yote na bado like huu mtoto haoni ile kitu babake anafanya. So guys, stick around. Msitoke nje ndo. Yani msikose kuwatch video mpaka mwisho. Ndio mimi hata nimeshtuka. Nimeshtuka. Just imagine Kanyari aliona like ati amemaliza kila kitu. Hmm? Aliona sasa akishafanyia Sky hivyo alimfanyia sasa amemweza. Lakini yo this girl bwana, this girl huwezi like yo we au si wale unawafanya kitu ukidhani like umewaweza. Unamfanyia hivyo ukidhani umeweza, kesho unapata kumbe alikuwa na plan B. So after Kanyari amekuja, mliona hata hiyo video ya Kanyari by the way, and ye mwenyewe akijishtaki kwa social media, ye mwenyewe ndo alikuja tu na hizo story zote, na sometimes nasemanga ere kunyamaza. So alikuja akasema nini? Alikuja akasema that siku hizi ndio maana hamuoni mtoto wake kwa social media akiongea ongea huko ovyo ovyo ile alikuwa amezoea. So akasema amemfanyia ile kitu, amemchukulia simu yake, na mnajua that Sky ni mtu wa social media. Sky ni mtu mwenye like ana work na brands zenye anawamarketia na advertisia like biashara zao ni nini and all that. Mnajua hizo mabrands kina Phone Place, kina Kavagara, what else, na kuna masaluni kadhaa kadhaa pale. So after amechukua ile simu na akaambia watoto waende waibiwe, like warudi kwa Tash kama wana simu zake zenye alitolea do kwa baia. Watoto walirudi. Ni juzi tu, juzi tu guys, mliona Sky Victor kwa alikuwa live. Yes, alikuwa live kwa Instagram. Sasa hapo si Tash alienda akawanunulia simu, akarudi tena, akarudi tena form. Na mimi nashindwa sasa, huyu mtoto alibebaje babake, like alimuona aje? Alimuona aje? Unajua sometimes watoto wanaonanga like wazazi wakiwa correct ama wakiwaonyesha ile njia wanapaswa wapite, like ni mistreatment, wana mistreat, but Sky atakuja kuona uzuri wa babake akishakuwa mtu mkubwa, na itakuwa too late by the way. Akikosa sahi kusikiza, Akikosa kusikiza babake, ile time akikuja kurealize yo yo yo, Nimepoteza njia, itakuwa too late. And that is what babake anajaribu like kucorrect, but yeye haoni sahi. Sasa anaona babake akiwa mstrict, sasa anaona babake akiwa mkali kwake, sasa anaona babake like hawapendi. Yeah. Na sasa na yeye Tash aliona that now hiyo ndio chance mzuri. Kumbukeni Tash ile kitu anafanyanga hao watoto ni kuwabembeleza na kuwapea freedom. So yeye alipata chance mzuri. Ah, baba yao amewachukulia simu nao, hii ni wakati wangu sasa wa kuongeza upendo, wazidi kunipenda zaidi zaidi zaidi. Akaenda akawabuyia simu. Sky akarudi form. Nani anaumia? Kanyari. Eh? Na tukisema like Tash anatesa Kanyari, watu wanakasirika. Team Tash, hata sisi tuko si ati sisi tuko na ubaya na Tash. Ile kitu inakasirisha watu ni eti huyu mzee anakatalia watu sio wake, ndiye ati yeye mwenyewe ako na familia yake yenye aliwacha. Hiyo ndio kitu inakasirisha watu. Vitu zingine ako sawa, vitu zingine ni sawa, anakaa na watoto na pia majukumu like atake ya wale watoto, anakaa pale alishwe. Hizo vitu mbili ndio zinakasirisha watu. Unaona? Wewe ulisikia wapi wanaume wawili wakikopa rent? Eh? Eish. Hao ndo wanaume wa kwanza mimi mwenyewe nimesikia ati wanakopa rent. Just imagine. Hiyo ilionekana wapi? Hmm? Na the guy hayuko ready like kuachilia watoto very soon. Amejaribu juu chini kwa koti, wanaenda wakirudi kotini, wako huku wako kotini.
Kesi iki nini, wakienda kusikiza kesi, anapata tena kesi ingine imewekelewa, anarudi tena zero. Na time bado inasonga. Time inasonga. Kanyari ako na uoga wa watoto wake, msichana wake, hata sana sana Sky. Dani bado, Dani ni kaboy na bado. But Sky, ile age ako na ile age mbaya. Hiyo inataka mtu sasa akuwe na yeye hapa na hapa na hapa. Haki Betty, kama mtu angekuwa anafufuka hivi, Betty akuja aone vile watoto wake wako saa hii for now. Huyo mama anaweza lia kulingana na vile alikuwa amelea watoto wake. Tash by the way ameharibu hao watoto kabisa. Na that's why mimi nasemanga there was a reason as to why Betty hakuonyesha watoto wake that baba yao mzazi ni mtu mbaya. Alikuwa bado anawaleta, wanaenda wanatembelea babake, anawapeleka out and all that. 'Cause ona sahii babake ndo anang'ang'ana at least watoto wake, at least anawakatia katia kidogo mambo na social media, vile tu mama yao alikuwa anawafanyia. But sahii Sky ashamea kichwa ngumu, sahii Sky asha brainwashiwa. So hata akifanywa hizi vitu zote haoni huu mtu anamtakia mambo mazuri, anaona anam mistreat, anaona hampendi. I wish huyu mtoto angerudi back na aende like asikize advice za mama yake vile walikuwa wanaketi chini. Na hizi vitu zote ziko tu, wamerekodi kila kitu. Aende tu aone ndio arealize kumbe hata baba hana issue na sisi. Baba anatupenda, ni vile hataki tupoteze mwelekeo, but yo, ule mtu anaishi naye huyo sijui yeye anatakaje, anataka watoto wache wamekaaje, ndio sijui furaha yake ni nini. 'Cause angekuwa mtu mzuri sahii angekuwa na support Kanyari, sahii angekuwa ashaachilia watoto waende kwa Kanyari, yeye akuwa anakuja kuwatembelea kama ana feel ako na that love ile mingi. But yeye anawakwamilia. Imekuwa ni mchezo wa paka na panya. Anakimbizana north, south, east, west, kila mahali. Yo. We, mambo ya Sky na babake na Tash imekuwa noma. Na ni Sky tu peke yake. Hakuna mahali Dani ameingililia na Dani anafuatanga vile sister yake anafanya. Sky angeambia brother yake fanya hivi tuende turudi kwa baba and all that, angemfuata. Angemfuata. Lakini anaona sister yake bado anakwama, si atakwama hata yeye. Atakwama cause hana otherwise. Sister yake ndio torch yake, ndio light yake. Akisema amesema. So guys, what do you think? So my people, what do you think? What do you think? So let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Wale wa advice, wale wa kuaddress watu, nisikupata ukini address. Like I'll block you. Nitawa block, nitauma block. Nitauma block tu sahi. Mimi sitaki kuaddressiwa by the way, ukijifeel like hutaki kuwa just scroll. Kwenda kuwatch kwingine. So guys, let's meet on our next video.